Ngoja, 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 ngoja. Sijasema nachotaka kusema. Mi ni wakili. Nafahamu mambo ya mahakamani. Mahakama zetu si mahali rafiki sana kwa wananchi wasiokuwa na hela kama nyie. Sio mahali rafiki sana kwa wananchi. Kama mlimsikia yule bwana anaitwa Rostam Aziz juzi anatetea bandari, anatetea ile biashara imefanyika bandarini. Rostam amesema hawa majaji wetu hawa anapigiwa simu tu anaamua. Kwa mahakama zetu sio mahali rafiki sana. Mahakama zetu zinapendelea wenye hela na zinapendelea wenye madaraka. Majaji wetu ni wateule wa rais. Huyo ambaye mliambiwa yupo pamoja na nyie, sasa mnaambiwa lipeni hela. Na mahakimu vile vile. Kwa hiyo tunaposema twende mahakamani, lazima tuelewe hilo kwamba mahakamani si mahali rafiki sana. Twende kwa tahadhari. Twende kwa tahadhari mahakamani, huku tumekiwasha mtaani. Ukienda mahakamani mtaambiwa hivi, sasa kwa sababu jambo hili liko mahakamani, nyamazeni tusubiri mahakama ifanye kazi yake. Waambieni hatunyamazi ng'o. Hakuna utaratibu unaosema jambo likienda mahakamani basi tunaziba midomo. Hakuna. Kwa twende mahakamani, lakini twende mahakamani tumekiwasha kila mahali. Presha ya nje itasaidia mahakamani. Kusipokuwa na presha nje, mahakamani majaji wanapigiwa simu kwa mujibu wa Rostam Aziz. Na Rostam Aziz anakaa karibu na Samia, mimi siwezi nikamkanusha. Kama yeye anayekaa karibu na rais anasema wanapigiwa simu, mimi ni nani wa kusema hawapigiwi? Kwa tufanye utaratibu wa kwenda mahakamani. Kuna kipindi walikuwa wanapiga watu, wanaumiza watu, wanatuzuia mikutano. Ukiwauliza wanasema rais amekataza. Neno la rais ni amri. Mnanifahamu? Rais wa nchi hii ana mamlaka makubwa ajabu. Ndio maana mnaona hayo mazingaombwe yanayoendelea bungeni na kwingineko. Ndio maana mnaona haya ya bandari. Rais ameuza bandari zetu zote, za mwambao wa Bahari Hindi na za kwenye maziwa. Za kwao Zanzibar, hizo hapana. Hizo hapana. Mnaambiwa mtapata manufaa kwa hizi bandari kuendeshwa na wale Waarabu, ila za Zanzibar hapana, kwa sababu Wazanzibari hawastahili manufaa ya kuendesha bandari zao na hawa Waarabu. Sasa fikiria, rais anaamua, ameamua yeye, nina mkataba una sahihi yake mwenyewe mwenyewe, bandari zote nchi hii. Kwa rais wa nchi hii ana mamlaka makubwa ya kutisha, na anayatumia kwa namna ambayo inaweza ikaangamiza taifa. Sasa kwenye ardhi rais ni nani? Sheria yetu ya ardhi ya mwaka 99 inasema hivi Kwenye kifungu cha 4, mnaweza mkaangalia kwenye mtandao, kila kitu kiko mtandaoni siku hizi. Ardhi zote za Tanzania bara ni mali ya umma chini ya usimamizi na udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Amewahi kuja Mbopo hapa? Hajawahi, ila ardhi ya Mbopo ni yeye ni msimamizi wake. Mnanifahamu? Hayo maneno ni mdhamini wa ardhi za Mbopo na za nchi nzima. Maana yake kisheria ni nini? Mdhamini kisheria ni mtu mwenye mamlaka na mali ya udhamini ambayo hayana tofauti na mmiliki wa ardhi hiyo au wa mali hiyo. Kwa sheria ikisema ardhi yote ya Tanzania ni mali ya umma, lakini mdhamini wake ni rais, maana yake akitaka kuigawa ataigawa, akitaka kuiuza ataiuza, akitaka kuikodisha ataikodisha, akitaka kujigawia yeye na wanawe atajigawia yeye na wanawe. Ana mamlaka makubwa ajabu juu ya ardhi zetu. Mnanifahamu? Akisema hili eneo hili ni eneo la DDC, wapeni DDC, mmekwisha. Mmekwisha. Na sheria hiyo hiyo inasema kwenye kifungu cha 5 inasema watu wote wenye mamlaka juu ya ardhi, watu wenye mamlaka juu ya ardhi, waziri wa ardhi, kamishna wa ardhi, bwana ardhi wa manispaa, wote hawa ambao wanatusumbua sumbua kila siku na maeneo yetu, sheria inasema wote hao wanafanya kazi kwa niaba ya rais, kwa niaba. Kwa wakija wanaambieni ondokeni hapa, hiyo ni mali ya DDC, sio ya kwenu. Wanafanya hivyo kwa niaba ya nani? Ya rais. Aliwasaidia kujenga hapa cheni, amewakopesheni hata mfuko mmoja wa simenti? Hajai kuja hapa, hawajui, lakini anatuma watu kuja kuwaambieni ondokeni hapa, kwa sababu kwa katiba yetu na kwa sheria zetu ni Mungu wa nchi.